Amen. Mtazamaji unayonitazama nayezungumza na wewe naitwa Nabii NIco Kalebu wa huduma ya Sauti ya Nabii ni Uwezo wa Mungu. Nipo katika studio za Niuweza TV online na radio. Tafadhali ungana nami katika kipindi hiki cha Nuru Njema ambacho kinakujia muda na wakati kama huu, pale ambapo tunajifunza mambo muhimu sana na kumtegemea Mungu katika yale ambayo Mungu ameyatoa kama sehemu ya ukombozi wetu. Liko jambo la kujifunza siku ya leo, yako mambo ya kufuatilia pale ambapo unastahili ili uweze kuvuka, ili uweze kushinda. Unajua kitu usichokifahamu kwamba kuna jambo ambalo ni sababu ya wewe kuwa chanzo cha kuvuka, na hali kadhalika kuna jambo ambalo ni sababu ya wewe kuharibikiwa. Unapoona mtu ameharibikiwa, kuna chanzo kimekuwepo cha kuharibikiwa, na hali kadhalika unapomwona mtu amevuka, kuna chanzo cha kuvuka. Katika ulimwengu wa roho huwa tunaamini kwamba Mungu ndiye anayesimama kutengeneza daraja la wewe kuvuka, lakini pia wale wanaoharibikia ni mpango wa shetani katika kuharibikiwa. Ni somo kubwa maeneo hayo pia. Naomba nisome maandiko machache ambayo nimepewa kuyaleta mbele yako leo. Yanaweza kuwa sehemu kubwa ya kukuvusha kabisa katika mambo mengi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14, imeandikwa hivi: hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkwe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mtazamaji unaponitazama na msikilizaji unanisikiliza katika Niuweza TV online, online radio, online TV, kuna kitu ambacho ningetamani nikufundishe au tujifunze siku hii ya leo, hasa wakati huu tulionao na siku hii tulionayo. Huu tuko kwenye wakati ambao dunia nzima imepata mshtuko, dunia nzima imetikisika. Imetikisika kwa ugonjwa huu wa homa ya mapafu, homa ya korona. Nikwambie, mimi ninaposoma Biblia najifunza vitu tofauti. Ninaenda mbali sana nawaza. Ninamshukuru Mungu kwamba bado ametupa neema ya kuweza kutambua kwamba yeye ni Mungu na anaweza kusimama kama Mungu. Akili ya mwanadamu pale ambapo inashindwa, hapo ndipo Mungu anapata mlango, ndipo Mungu anaanza kutenda. Wakati watu hawaoni mlango wa kutokea, hapo ndipo Mungu anatengeneza njia. Mtazamaji unayenitazama na Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, niombe kitu kimoja. Wakati tunawaza nini hatima yake, tuwe na kazi moja ya kumwomba Mungu. Ni kweli hili janga au hili tatizo limetikisa dunia kabisa. Wako watu wamepoteza maisha. Ni tatizo ambalo limeweza kumeza baadhi ya watu wengi ambao tayari wamekwisha poteza maisha, na linaenea kwa kasi kubwa sana. Na hali hii inasababisha kweli mshtuko, kila mtu anashtuka. Ni kweli kila mtu anashtuka, lakini tusishtuke tukasahau kwamba Mungu anaweza kutengeneza njia. Tunapoweza kusimama watu tukamuomba Mungu, tukasimama watu tukamwita Mungu, Mungu anaweza kufanya njia. Narudia kusema, ni kweli tatizo hili limekuwa kubwa, ni tatizo ambalo limeshitua dunia, watu wote wanaogopa, nenda kila mahali, hofu imetawala. Niseme jambo la msingi, kuna sababu ya kuendelea kumuomba Mungu. Tusiache kumuomba Mungu. Nikwambie kitu cha msingi sana. Wakati tunayatafakari haya na kutafakari nini hatima yake, moja, tumwambie Mungu, tumsihi Mungu, kwa kuwa Mungu hakuna kinachomshinda. Mungu anaweza. Tuombe kwa imani, kwa bidii, Mungu anaweza kusimama. Lakini jambo la msingi sana, na nataka nikukumbushe msomaji wa Biblia, matukio kama haya au mshituko kama huu unaweza kuikumba dunia na mataifa, yalianza miaka mingi iliyopita, yalitokea miaka mingi iliyopita.
Hebu nikukumbushe kitu kimoja, wakati Musa anaovusha wana wa Israeli, ulifika wakati wana wa Israeli wote wakashtuka na kila mmoja akaona mauti, kila mmoja akaona kifo. Walimgeukia Musa akamwambia, hivi ulifikiri Misri tusingeweza kuzikwa mpaka tuje tufie hapa jangwani? Tazamaji unanitazama na msikilizaji unasikiliza, mambo haya yaliwapata hawa watu, walipata mshtuko mkubwa, na hasa ni pale walipoliona jeshi la Misri linakuja nyuma yao na mbele yao wanaona bahari, kulia na kushoto wanaona milima, mlima mkubwa ambao hawawezi kuvuka. Mioyo yao iliwaza mauti, waliwaza kifo tu ndio kilikuwa kinatafakariwa katika fahamu zao. Sasa hili jambo au hili tukio au hili janga lililoipata dunia naweza fananisha na hili. Na mimi nikwambie, tunaamini ya kwamba Mungu hawezi kutuacha, atasimama pamoja nasi, atatupigania, atatuvusha. Wakati hatuoni mwelekeo, wakati hatuoni pa kuvuka, bado tuna sababu ya kumwambia Mungu pekee, yeye asimame atengeneze njia. Nisikilize nikwambie, kitu cha msingi sana kwako wewe mtu mwenye imani, wewe unayeamini na wewe usiamini, iko sababu ya kumgeukia Mungu. Hili ndilo tumaini letu pekee. Tumgeukie Mungu, tumwambie Mungu asimame upande wetu, atuvushe na hili jambo. Kibinadamu ni jambo ambalo linashtua na linashtua kwa sababu tayari kuna watu ambao tayari wamepoteza maisha, kuna watu ambao tayari wameharibikiwa, lakini mimi na wewe, ndio maana katika kitabu hiki nimesoma, utaona kwamba Yesu anamponya mama ambaye alikuwa anaumwa homa, wakaleta wengine waliokuwa na mapepo, wote akawaponya. Lakini mstari wa 17 anasema ili litimie neno ambaye anasema yeye alitoa udhaifu wetu na kutuponya na magonjwa tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo magonjwa yote anaweza kuyavunja, anaweza kuyang'oa. Tukiamini inawezekana. Jambo la msingi sana ni wewe kuchukua tahadhari, ni wewe kujihami, ni wewe kuwa tayari kwa kusikiliza maelekezo ya serikali yetu. Serikali yetu ni makini na ni sikivu na imesimama imara, imetoa mwongozo ni jinsi gani unaweza ukaishi. Pamoja na maombi, kitu cha msingi huwa ni maelekezo. Ni maelekezo. Sikiliza nikwambie, wakati Musa anapasua bahari ya Shamu, alipata maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba ainyoshe fimbo katikati ya bahari. Akanyosha fimbo, bahari ikagawanyika. Mungu aishivyo hata tuacha, lazima atatengeneza mlango wa kutokea. Naamini mlango wa kutokea utakuwepo. Lakini mimi nisimame hapa na mambo matatu ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni wewe kuto kubeba hofu. Umebeba hofu mpaka umeshindwa kufanya mambo yako. Umepata hofu mpaka umeshindwa kuwa tayari. Watu wameacha ratiba zao, wameacha kazi zao. Sikiliza, nimeona jana, nimeona maelekezo tangu juzi naona maelekezo ya serikali na madaktari tangu tatizo limeinuka. Serikali yetu imesimama imara, imekuwa ikitoa maelekezo ni jinsi gani tunavyoweza kuwa salama, ni jinsi gani tunaweza kuwa makini. Ni pamoja na kunawa kila wakati, ni pamoja na kutokuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi na mambo mengine mengi. Sasa ni nini ambacho kinaweza kuwa cha msingi sana katika maisha? Ni wewe kutekeleza yale serikali imetoa kama maelekezo. Hakikisha wewe unakuwa sehemu ya kumsaidia mwenzako. Maana pamoja na kumtegemea Mungu ni lazima tutii, ni lazima tusimame katika hayo na tuhakikishe kabisa kwamba yale ambayo serikali yetu ambayo iko makini, ambayo imesimama imara katika hili, ambayo imesimamisha ratiba nyingi muhimu, ili jambo lisiweze kuwa na nguvu. Sisi kazi yetu ni kupiga magoti kumwambia Mungu atengeneze mlango. Mungu atamuinua mtu au atainua watu, tutajua upenyo umesimama wapi. Pamoja na kwamba tunategemea Mungu, lakini kuna kitu Mungu atafanya, atapitia mtu kama ambavyo alivyofanya kupitia Kristo Yesu. Atafanya kupitia mtu kama mjumbe ambaye atahusika kutengeneza suluhisho la hili. Lakini tuamini ya kwamba tuna sababu ya kusimama kwenye majukumu yetu, tuna sababu ya kuendelea kufanya majukumu yetu na kutokuwa na uoga. Nilisikia juzi serikali yetu inasema kwamba jiepushe na maneno ya watu wanaotisha. Wako watu wanatisha, wanaotoa taarifa ambazo sio rasmi, ambao hazina uhakika, kuwapa watu hofu, kuwashtua, kuwafanya watu wasiwe makini na mambo yao, watu waogope. Na hali hii walizungumza kwamba inasababisha kuzua au kuleta matatizo mengine, magonjwa mengine. Unapata matatizo mengine ambayo yanaletwa na hofu ambayo umeipanda. Kwa sababu tunayo serikali yetu, tunamwamini Mungu, vyote kwa pamoja vinaweza kututengenezea upenyo, tukalindwa na tukasimama imara. Lakini jambo la mwisho, nataka nikupe ufunuo huu. Hii ni mbinu ya shetani.
na nguvu ya shetani ambayo imekuja kwa sababu moja. Tushituke, tusiangalie mambo mengine muhimu. Yako mambo mengine muhimu. Kama ulikuwa ni mwombaji kwa ajili ya kufungua baraka zako, ulikuwa unaomba, lakini hili linaweza kukuhamisha ukashindwa kuomba baraka zako ukahamia kwenye mshtuko huu. Lakini jambo la pili, ulikuwa unafanya kazi zako, ulikuwa unaomba kwa ajili ya afya yako, ulikuwa una matatizo mengine, yako matatizo mengine tu. Huenda unakumbwa na nguvu za giza, huenda unakumbwa na mapepo, huenda unakumbwa na hila za shetani, vitu vingi vipo. Kwa hiyo utaacha kufuatilia hivi vitu vingine, utabaki kushtukia kwenye hili. Embu muombe Mungu ulitambue kwamba hili ni tatizo kama matatizo mengine. Inaua na hata magonjwa mengine yamekuwa yakiua. Hili ni mshtuko, ni mlipuko, lina nguvu, lina kasi, lakini tulibebe kama sehemu ya tatizo la dunia. Jambo la msingi sana, iangalie ratiba yako, angalia mambo muhimu, hakikisha unajitenga na makusanyiko kama ambavyo madaktari na serikali yetu imekuwa ikitoa maelekezo, lakini hakikisha unanawa kila wakati. Chukua muda mwingi wa kunawa. Na nimesikia wanasema, na nimeshangaa pia kwamba watu wengi wamekuwa wakivaa nini maski. Wakati mwingine wamekuwa wakitoa maelekezo serikali yetu kwamba anayestahili kuvaa maski ni nani? Ni yule ambaye tayari amekwisha athirika au anaingia kwenye kusanyiko la watu. Lakini na wakasema mbali zaidi wakasema kwamba inatumika kwa muda mchache, inatakiwa kubadilishwa. Lakini kama utaichukua kwa muda mrefu bado unaendelea kuongeza tatizo au unaweza kupata tatizo lingine. Mtazamaji wangu na mtu ambaye umekuwa ukinifuatilia, hili ni jambo muhimu sana kwako. Mimi ninasema wakati tunaangalia corona au tunaona tatizo la corona, tusiache mengine, yako na mengine pia. Lakini pia tuishi katika matumaini. Tuishi katika matumaini. Biblia inasema naye aliutwaa udhaifu wetu akatuponya na magonjwa. Mimi huwa nasema kwa Mungu hakuna ugonjwa mkubwa wala mdogo, yote ni sawa. Sasa ni nini kinachoweza kutupa nguvu? Ni pale ambapo tunapoweza kuyaona kwamba haya yote anayeweza kuyavusha au kutuvusha katika hayo ni Mungu. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa online TV na online radio, mimi naitwa Nabii NIco Kalebu, nikiwa katika studio zetu hapa ninakuletea kipindi hiki cha maombi na kipindi ambacho kinaweza kutuelimisha na kujifunza baadhi ya mambo muhimu sana. Tuombe Mungu, Mungu atatuletea mtu au Mungu ataachilia neema. Na nataka nikwambie itachukua muda mfupi sana Mungu kutengeneza njia. Tusipate hofu ya kutufanya tupate mshtuko na vitu vingine, lakini pia tudumu kujikinga na kujihami na kufuata maelekezo ya serikali yetu ambayo ina upendo kabisa na watu wake, ambayo inaona umuhimu wa watu wake. Imeweza kuacha baadhi ya mambo mengi. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesitisha mbio za mwenge na bajeti yake akaiweka kwenye Wizara ya Afya kwa ajili ya kujihami na hili. Kwa hiyo nikusihi sana uamini ya kwamba tuko salama, Mungu wetu atatulinda, Mungu wetu atupigania, na serikali yetu ni mwamvuli wetu sisi. Nina imani kabisa hatutaroana na haya yote. Lakini la msingi sana, ishi katika maagizo hayo, tekeleza hayo, Mungu atatuvusha. Shukrani kwa serikali yetu, shukrani kwa Mungu wetu ambaye ni mwema, na nina imani kabisa hatutaangamia. Mungu anatengeneza njia. Ungana nami kwenda kuomba. Tuombe kwa watu ambao tayari wamekwisha athirika na corona, lakini tuombe kwa ajili ya taifa letu na dunia kwamba Mungu atuepushe. Ukiamini, kaungana na mimi, kaamini kabisa kwamba inawezekana. Ukaamini kabisa. Sisi tunajua kwamba yote yanawezekana kwa imani. Kila uaminicho ndicho kinachoweza kuwa. Tukiamini kabisa kwamba Mungu atapeperusha. Kuna watu wanasema kuna watu wakubwa sijui na nini wameshindwa, lakini kwambie, niliwaambia watu wachache sana kwamba kumbuka aliyemsaidia Yesu msalaba ni nani? Ni Simoni Mkirene ambaye alikuwa Afrika. Neema inaweza kutoka Afrika ikasaidia dunia nzima. Na maneno au neno la Mungu likatoka kwako au likatoka kwa mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa special kwa ajili ya ukombozi. Usijidharau wala usijishushe wala usijione wewe hufai. Wewe ni mtu muhimu sana. Neno lako, isipokuwa tu usijiinue wala kupambana na vitu ambavyo si saizi yako. Mwambie Mungu asimame upande wako. Tuombe kwa ajili yetu sisi, tuombe kwa ajili ya dunia, tuombe kwa ajili ya Afrika, tuombe kwa ajili ya Tanzania, tuombe kwa ajili ya serikali yetu hii. Naomba tuungane nami kwa pamoja tumuombe Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuita Mungu uliyejaa neema. Neema yako na uwezo wako na nguvu zako vinatosha. Mimi nasimama kinyume kabisa na hila zote. Uonyeshe ukuu wako na nguvu zako. Yadumishe mapenzi yako. Uliinue kusudi lako. Thibitisha matendo yako. Neema iwe pamoja na mtazamaji wangu. Mimi naungana na huyu mtazamaji kwa pamoja, tukiwa na imani ya kwamba Baba utatenda, Baba utaimarisha, Baba utathibitisha, Baba utatupigania. Wape ujasiri watu wako, wape kutambua maagizo ya serikali, wape kutambua mwongozo na maelekezo, ni jinsi gani tuna sababu ya kuishi kwa wakati huu, ili neema yako isitupungukie. Endelea kutulinda, endelea kutupigania. Nyosha mkono wako, gusa kila maeneo, gusa kila nafsi, gusa kila kiumbe. Simama upande wetu, itazame Afrika, tazama Tanzania, tazama dunia. Baba, tengeneza upenyo. Yako mambo Bwana tunahitaji kuyaona kutoka mikononi mwako, katika mamlaka yako, kama ulifanya kwa wana wa Israeli wakati wanaona mauti katika bahari ya Shamu, ndivyo tutendee sisi dunia hii ya sasa. Wakati watu wanaona korona inakwenda kumaliza dunia, wewe ukasimame na ukatengeneze upenyo. Na imani Baba, hutatuacha na utatutendea hayo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mtazamaji uliyenitazama, nikushukuru kwanza kuwa pamoja nami. Niseme kwamba hiki ndio kipindi ambacho kitakuwa kinaruka muda kama huu na siku kama hii kwa faida yako, na imani kwamba kipindi hiki kimekugusa, kimekuwa baraka kwako. Usiache kusubscribe, kushare na kulike. Hebu tufanye hivi kwa ajili ya kukifanya kipindi kiendelee kuwa hai, lakini zaidi ya yote kuwafikia watu wengine wengi. Tuna imani watu wanaokata tamaa wanaweza kupata nguvu. Asiwepo hata mtu mmoja anayemcha Mungu anaweza kupata hofu. Mungu anaweza kunyausha. Yako mambo mengi ningeweza kutolea mfano, lakini muda wangu haunitoshi. Nina sababu ya kuondoka katika kipindi hiki, katika studio hizi ili kupisha vipindi vingine vinavyoendelea. Naona mtumishi wa Mungu amesimamia pembeni hapo kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi kingine. Ubarikiwe na Bwana. Mungu akubariki. Tuonane wakati mwingine siku kama ya leo. Amen.